Kadege, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Yanga amepata ushindi dhidi ya Azam FC kama shabiki na mwanachama.
Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga tunayojua sisi. Hii ndo mambo tunayotaka haya. Na ndio maana ikitokea sitofahamu kama ya juzi, watu tunakuwa wakali na tunagombana kweli kweli.
Yes.
Si hatujazoea hayo maumivu. Unajua shida mnashindwa kuelewa.
Ndio.
Sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, hatujazoea hayo maumivu.
Okay.
Sisi tulikuwa kufungwa na Azam. Si umeona tulivyofoka hapa sasa mambo yameenda vizuri. Yanga imejulikana Yanga ndio ipi na Azam ndio ipi, ndio ninavyokuwa nataka.
No.
Sasa juzi ilijulikana yani Yanga imekuwa Azam, Azam imekuwa Yanga. Hiyo sitofahamu inatoka wapi sasa?
Lakini leo
Leo ndo tunajua Yanga ndio ile sasa. Yanga ndo hii, Yanga ya mayai, Yanga ya karanga, Yanga ya ubwabwa, Yanga ndo hii.
Kuelekea kwenye mbio za ubingwa hauna shida.
Moja kwa moja sasa hivi kama ndio grader limeshawekwa mafuta full tank linapita linazoazoa kilichokuwa mbele kuelekea huko tunakotaka kufika huko. Hatuwezi kupoteza makombe yote mawili, si nani kasema? Yaani tupoteze kombe la kwanza juzi, tukopoteze kombe la pili kweli? Hiyo hatuwezi kukubali.
Lakini mechi zilizobakia ni mechi tough kweli kweli kwa upande wenu.
Nimekwambia hivi, aliyekuwa mbele sasa hivi hata kama mbele angekuwa Man City, angekuwa Barcelona, angekuwa na Madrid, tulikuwa tunakwenda kuwafunga tu, tunakwenda kuwazoazoa.
Yes. Yoyote yule.
Yoyote aliyekuwa mbele tunakwenda kutafuta ubingwa wetu. Kwa sababu mbele kuna TRA sijui. Sasa TRA kazi yao kubwa si kukusanya ushuru. Kwenye mpira wamekujaje? Ndipo tutakwenda kuwapiga kipigo cha mbwa mwizi.
Okay.
Ndipo tutakwenda kuwafanya yani mpaka waone kwamba hii dunia ya uchungu kutokana na sisi Yanga tulivyokuwa na uchungu wa kwenda kuchukua kombe letu, tumeshalikosa moja.
Yes.
Na ili moja nikwambie, analichukua Azam.
Acha bwana.
Hatuwezi kubali sisi Simba achukue kombe.
Eh?
Tunakubali vipi?
Ili moja
Yaani yeye kasababisha sisi tumetolewa na Azam. Afu tumwachie achukue kombe kweli?
haiwezekani.
Haiwezekani hiyo kitu.
Hamkubali.
Nakwambia tukubali kwa vyovyote vile. Azam anakwenda kushinda kwa vyovyote, iwe kwa penalti kwa nini, lakini Azam anashinda hiyo mechi. Kwa hiyo tunagawana. Kombe moja tunachukua sisi mabingwa wa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kombe lingine anachukua Azam, Simba hana kitu. Anaondoka hana kitu.
Okay.
Hatuwezi kukubali sisi. Yes, katuvuruga sisi mpaka tukawa tumechanganyikiwa tunagombana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Yeah.
Kila mtu anamwona mwenzake sio mwanachama gani, sio mshabiki gani. Sasa hivi ni zamu na Simba naye kilio. Kweli kaingia fainali, lakini kaingia fainali yapata patupu mshindi wa pili huyo. Kama ile sio masababu mnasema sio nini ile bodi ya ligi ile. Kama wanawezekana waanze kuagea medali zao sio za fedha, sio za fedha mapema tu.
Ndio.
Hizo dhahabu kama nini sio basi wawape Azam, wameshakuwa mabingwa tayari wa CRDB ile kombe lidogo dogo lile. Lakini kombe la ligi kuu mabingwa ni Yanga mbele ya yoyote atakayekuja mbele kwa hizo mechi mbili, kipigo atakachopata nyinyi mtakishangaa nyinyi. Sisi tunaijua Yanga jamani. Jamani Yanga sisi tunaijua hivyo. Na ndio maana si Yanga ikifanya vibaya tunaumia kweli kweli kwa sababu Yanga ni kubwa. Sasa Yanga ni kubwa inakuwaje tena tunakuja tunafungwa na Azam kirahisi rahisi vile? Yaani sisi tunafanya kazi ya kusawazisha. Azam anafunga sana sawazisha. Azam anafunga sana sawazisha. Azam inakuwaje? Mbona leo tulivyotangulia ni moja kwa moja kutangulia mbele kwa mbele. Ndio haya mambo tulikuwa tunayataka sisi haya. Eh? Viongozi bora, timu bora, kila kitu bora. Imekuwaje? Lazima tulalamike jamani. Lakini ukipiga kelele wewe mzee Kadege sijui vipi. Wewe ulikuwa unatakaje? Yanga yakupata tabu hapa Tanzania hapa. Yanga inasumbuliwa na timu kutoka nje. Casablanca huko si Wydad si nani hapo sawa, unaweza ukaika bato. Kama tunaweza kumfunga Mwarabu tatu pale Zanzibar. Eh? Tukaishia makundi sawa, kitu tulimpiga tatu pale mechi ya mwisho. Sasa hawa Azam inakujaje mpaka leo wanatutoa sisi kwenye CRDB? Tukajua kwamba Simba ndio wanatuharibia mechi. Sasa na wao wajiandae kwa maumivu haya. Hawatoki. Mradi Azam na watulie. Sio sisi tunakwenda kufanya mpango Azam wachukue kombe washinde, wao wanalazimisha kwenda kuswali swali tu. Maana Azam na kwa misikitini jamani. Mimi sijawahi kuona. Sasa hivi tuende kwenye mambo ya mpira tu kwanza, tukisha tunachukua kombe. Sio tufikirie fikirie mambo mengine mengine. Yaani wote wanachama wa Azam, mashabiki wao nani, tuwe letu moja hili nasema mashabiki wa Yanga. Twende tuwasaidie wachukue kombe. Lakini kama watacheka na watatoka patupu. Kwa sababu Simba analitaka ile kombe kutoka shagundua kwamba kombe lilobaki ndio lile tulioingia finali. Ili kombe lingine Yanga kashachukua ili hawezi kumwacha mtu hapa mbele. Kisiki kilikuwa hiki. Sasa mradi akashaburuzwa huyo. Walobaki wengine hao ndo kabisa hawatapona.
Lakini bado una TRA, bado pia una JKT, wote hawa wanakusumbua. Wote wanakusumbuaga kweli kweli hawa.
Ni kweli maneno yako. Na mimi nimekwambia kwa sababu sisi Yanga tunakwenda kutafuta kombe letu. Hawezi kupoa yani kupona mtu hapo mbele.
Yes.
Hakuna cha JKT wala si nani wala si TRA au ushuru wao. Hao watu wanakwenda kupigwa tu. Wanapigwa tena. Huyu kapigwa tatu. Wao watapigwa nne kwenda mbele. Kwa sababu Yanga kawaida yao wanapokwenda kutafuta kombe, kama alikufunga goli tatu, anayefuata atafunga goli tano, atakayefuata atafunga goli saba. Kwa hiyo JKT kwa sababu itakuwa mechi ya mwisho, asije akashangaa JKT anakula goli saba.
Okay.
Mimi nakwambia Yanga bana, toka alipopoteza ile mechi walikuwa na hasira na yani vikao havishi toka juzi, watu hawajalala, wanafikiria tumetolewaje.
Lakini we
Imetuuma ile.
Na iliwauma sana.
Imetuchanganya ile. Imetuvuruga ile. Mpaka tunapigana simu wenyewe kwa wenyewe, wewe umesababisha, wewe mzee Kadege mbona hujakuja Mwanza sijui vipi. Nikaona kweli utulivu sasa hakuna, lakini kuanzia leo. Lakini engineer alisema hii tumepotea. Hii sasa tunakwenda kuchukua kombe ile tuliacha, hata kwa nini, hata kama watu waungane vipi? Kwa sababu Yanga inapocheza, achezi Yanga tu kama leo Yanga na Azam. Alicheza na timu kama 4 5 za nyuma. Wakiwa sio TRA, sio Singida Big Star, sio Simba ndio usiseme, wamehama kabisa mjini, wamehamia Zanzibar. Nao wamekuwa kama wanakaa Zanzibar vile. Ili mradi tu Azam apate kupata ushindi, wao waende wakachukua kombe kiurahisi. Yaani Yanga akosa makombe yote mawili. Hii si dhambi kabisa nje nje hiyo. Yaani timu kubwa kama Yanga yenye wachezaji wenye gharama, wachezaji mastaa wakubwa ambao wanaweza kubatwa na mtu wowote, leo waondoke katika ligi ya Tanzania bara, yani hapa Tanzania hawana kombe lolote. Bwana, mbona hata kuletea maumivu makali hawa? Mbona hata kutuchanganya wa jamani? Kwa hiyo hii ndio tunajua Yanga, hii ndio tunajua Yanga, hii ndio inavyo, ndio Yanga najua mimi toka mwaka 1965 huko. Yanga ndio hii sasa hii. Toka enzi hizo anacheza kina babake Said Haji Manara.
Lakini Kadege, watu baadhi wanasema kwamba mwamuzi amewabeba kimtindo. Mwamuzi alikuwa upande wenu kule Zanzibar na ndio maana amepata matokeo.
Sasa nikwambie, unajua sheria za mpira ni ngumu. Hasa sheria hiyo, sheria tunasema sheria ya nini hii? Sheria sio za offside, sheria namba 11 nafikiri ile. Sheria hizo ni ngumu. Yaani Arajiga katika siku ambayo katulia na katenda haki ni leo.
Okay.
Kila alichokifanya ni sahihi kabisa kwa yani kwa viwango vyote. Mimi nimeshangaa Arajiga kwa nini hajaenda kwenye kombe la dunia kule Marekani, sijui kwa nini sijui. Arajiga yuko makini jamani. Kila tukio alikuwa anaamua liko sahihi, penalty ya ukweli kabisa. Na ile penalty nikwambia Arajiga kama angeyumba, angesema kwamba sijui fair change yenyewe mnaita sijui ni kwamba si penalty, Arajiga angefungiwa, tena sio kufungiwa, angeondolewa kabisa katika mashindano ya mpira. Yaani angeonekana ndio refa mbovu mbovu mbovu. Kwa sababu watu wanaangalia cha kwanza ni nini? Haya, umegusa mpira, umegusa mpira sawa, umegusa mpira kwa asilimia ngapi? Mbona umekwenda kuvaa mwili wa mwenzio aliyokuwa mbele? Alafu nikwambie ni kitu kimoja, nyinyi hamjaelewa.
Okay.
FIFA au wenye mpira hapa duniani FIFA au CAF ya Afrika au TFF hawa wote wanahitaji au mashabiki unaona, kwa sababu katika mpira mabosi ni wale mashabiki waliojaa pale kiwanjani, wale ndio mabosi. Kwa hiyo mpira ili upendeze, ili unoge, ili watu wafurahi, waone tumeangalia mpira, lazima kuwe na magoli.
Okay.
Na ndio maana FIFA wenyewe wanataka magoli. Kwa hiyo mshambuliaji anapokwenda kushambulia goli, anakwenda kufunga. Wewe ukizuia, ndio maana mara nyingi anapewa kadi nyekundu kwamba umezuia goli. Yaani umezuia, umefanya mchezo wa mpira unakuwa mbaya wewe mtu mmoja.
Hatari
Kwa hiyo utapokataa penati ya wazi kama ile ya leo, ukileta magumashi kwamba si penati, wewe mwamuzi hutufai hapa duniani.
Hatari.
Unaondolewa kwenye mashindano kabisa. Kwa hiyo Arajiga leo ni refa bora hajawahi kutokea. Ameamua vile inavyotakiwa. Kila mtu kampa haki yake. Na Yanga ameshinda kwa halali kabisa, tukiacha na mambo ya ushabiki na wanachama huo. Safi kabisa.
Kadege. Ubingwa mnachukua uongo?
Yanga bingwa.
Mimi nikushukuru.
Yanga oye.
Mimi nikushukuru.
Yanga bingwa. Hana mpinzani.
Bwana Kadege umewaka kweli kweli, ulipoza juzi. Ulivyopigwa na Azam ulipoza.
Sasa tumezoea hayo mazingira.
Bwana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante Haya bwana.
Kila la heri kaka.